Oh, ama kwa hakika umeniweza. Penzi ulilonipa sijawahi kupata. Umenifanya niwe mbali na mambo ya Mungu. Ama kwa hakika umekuwa kama jini mwenye umbo maridhawa na mwenye utamu wa kila namna. Hii ni sehemu ya kwanza ya simulizi inayokwenda kwa jina la Huba la Mapenzi. Hii ni Simulizi TZ. Karibu na ungane nami mwanzo hadi mwisho. Mtunzi wa simulizi hii langu jina ni mimi niliyetunikiwa tunu ya unyenyekevu na Maulana. Uzuri wake na umbo alilopendelewa na Maulana ilifanya nidate na mvuto wake, maana alikuwa na mvuto thabiti, tena ndiyo ulionifanya nimwite kama jini. Hakika aliumbika, na kwenye kuumbwa kwake unaweza ukasema Mungu alimuumba siku ya Jumapili, tena baada ya kupata mapumziko. Ilikuwa siku ya Jumapili baada ya kutoka ibadani, nikiwa nasalimiana na watu mbalimbali, nikamsikia Aileen akiniita na kisha kuniambia, "Samani John, jioni tunaweza tukaonana? Kuna mambo nilitaka tuzungumze tafadhali." Sawa, tutawasiliana, usijali Aileen, nilizungumza. Kisha nikaendelea na mambo yangu. Na ilipofika majira ya jioni, nikapigiwa simu na kumsikia Aileen akisema, "John, samahani, kuna sehemu naomba unipeleke, kuna pati, naomba kampani yako tafadhali. Najua upendi, ila sina mtu mwingine wa kuweza kunisindikiza katika sehemu hii, tafadhali." Basi nikakubali, na tulipofika sehemu moja ya kuitwa Garden Love, nilishtuka kukuta vijana wamevaa nusu uchi, tena wameumbika. Oh, hakika duniani kuna warembo. Nikamsikia Aileen akisema, "Samahani sana kaka John, kama nitakuwa na kukwaza, ila naomba univumilie kidogo kwa sababu hatutochukua muda. Kuna sehemu tutatoka ili tupitie mahali ambapo nilipokuwa nimelenga. Hapa tumepita tu kwa dharura, maana nisingeweza kwenda huko bila ya kupitia hapa. Hawa ni ndugu zangu na ni familia yangu, kwa hivyo wangenihisi vibaya. Tafadhali, tafadhali sana." Aileen alimaliza kwa kusema hivyo. Hivyo basi nikachukua kiti nikaenda zangu kando kukaa. Baada ya muda nilimwona msichana mrembo mzuri mwenye umbo marizawa na mwenye kila aina ya sifa ya mwanamke. Hakika alikuwa ameumbika mno. Uzuri wake hata mimi nilidata. Basi alikuwa mzuri mno, ila nikashangaa alikuja mahali nilipokuwa nimekaa na kuniambia, "Mbona unakunywa soda kwenye pati kama hii? Bila shaka wewe ni mgeni eh?" Ndiyo, nilijibu kwa sauti ya upole na unyenyekevu. Ila sio mbaya, bati naweza kukupa kampani kwa kukaa na wewe kidogo, maana naona upo kama boadi peke yako. Tafadhali kama utojali, naomba unipe nafasi hiyo. Hapana, samahani. Kuna mtu nimekuja naye. Hapana, usijali, wacha nikakuchukulia kinywaji ili uenjoy kidogo. Usijali kaka, tutafahamiana tu. Okay, sawa, okay. Huku nikiwa na mawazo nikifikiria Aileen ameelekea sehemu gani. Basi baada ya muda nilimwona yule dada amesogea karibu yangu. Tena alikuwa ameniletea glasi aliyoniambia, "Karibu juisi kaka." Nilipojaribu ilikuwa ina ladha nzuri mno.
Basi baada ya muda nikajikuta nimesimama na kuanza kucheza mziki, na yule dada nilimshika kiuno, mkono mmoja begani, nikajikuta naanza kufunguka huku mziki wa taratibu ukiendelea kupigwa. Aisee, mwanamke umeumbika wewe. Siku zote ulikuwa wapi? Natamani uwe mpenzi wangu. Naomba unipe nafasi. Unajua umebarikiwa kuliko wanawake wote hapa duniani. Una shepu nzuri, kiuno chako laini, dimples zinazonifanya nitamani kukutazama muda wote. Oh, hakika machoni mwangu umeniteka. Wewe ni mrembo. Tafadhali, tafadhali sana, wewe unipe nafasi ndani ya moyo wako. Na baada tu ya kumaliza kusema hivyo, nikajikuta mdomo wangu umenasa ndani ya mdomo wake. Oh, nilijihisi kama nipo kwenye dunia nyingine. Mtoto alikuwa na lips nzuri zilizobeba utamu si kifani. Utasema strawberry iliyokuwa imekaa juani. Mdomo ulikuwa na moto moto. Ase, mdomo ulikuwa mtamu mno. Nilijikuta na hisia kali tena nzito nilipojikuta nimezama kwenye dimbwi la huba zito. Hakika alinikamata. Ndipo nilipomshika kiuno. Oh, aliniteka jamani, na kumsogeza kwa karibu na kumwambia karibu moyoni, huku nikianza kumpapasa. Na kama niliona anaanza kunyapia nyapia na kuingia ndani ya himaya yangu. Oh, nami bila kupepesa nikamshika mkono mpaka kwenye kona ya kuelekea chooni. Nikasimama kwa karibu, tena karibu naye. Nilikuwa mrefu kidogo, naye alikuwa mfupi wa kimo, hivyo nilikuwa namtazama chini. Oh, hisia zilinipagawisha. Ndipo nilipoanza kumpapasa kiunoni. Alikuwa amevaa cheni nzuri iliyokuwa ina bilingita bilingita mikononi mwangu. Mkono wangu mmoja ulikuwa kichwani mwake. Hisia kali zilinikamata pale tu mdomo wangu ulipoendelea kupata utamu wa lipsi zake nyembamba. Aisee, alikuwa na lipsi nzuri huyu mwanamke. Basi lile busu lake lilinichanganya na kunifanya nipagawe. Na nilipozidi kuchanganyikiwa, pale tu nilipohisi mkono wake ukiwa umenishika mbele ya ikulu, hapo hakika nilidata. Nilijikuta naanza kuchekacheka. Hii ni sehemu ya kwanza ya simulizi hii nzuri inayokwenda kwa jina la Huba la Mapenzi. Usikose sehemu ya pili.